Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans umesema kuwa mpango mkubwa wa kuboresha kikosi chao kwa sasa ni mkubwa na wanaimani ya kuwa na kikosi bora mwakani. Kwa sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ipo kwenye mchakato wa kuboresha kikosi chini ya wanafamilia wa GSM ambao wapo nao bega kwa bega katika masuala ya usajili na uwekezaji. Mkurugenzi wa uwekezaji na uendeshaji ndani ya GSM Engineer Hersi Said kupitia kwa ofisa uhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz amesema kwamba tuendelee kujenga timu yetu ya Yanga kwa maendeleo ya kweli, ila mwakani inshallah, weka akilini mwako kuwa tutakuwa na kikosi imara kuliko timu yoyote kwenye ligi na hata Afrika Mashariki na Kati. Pamoja na kuwa na mkakati wa kusajili nyota wa kigeni, klabu ya Dar es Salaam Young Africans itawapa ulaji nyota wazawa ambao kocha Luis Eymael amependekeza wasajiliwe. Yanga inatarajiwa kuwa na mabadiliko pale dirisha la usajili litakapofunguliwa. Ni kutokana na tathmini inayofanywa na benchi la ufundi na kupendekeza usajili wa angalau nyota 10 wapya ambao watakuwa wengine wanne wakiwa wa kigeni. Wachezaji 6 wazawa wanaweza kuongezwa katika dirisha hilo ambalo litafunguliwa baada ya ligi kumalizika. Hata hivyo, bado hatima ya ligi iko kizani kutokana na changamoto ya virusi vya korona. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kupewa dili ndani ya Yanga ni pamoja na nyota wa timu ya Namungo Reliant Lusajo pamoja na Bigirimana Braisi pamoja na mshambuliaji wa Coastal Union Ayubu Lyanga, kiungo wa Azam FC Shua Boy na Mase Kaeza anayekipiga Polisi Tanzania. Pia taarifa kubwa hivi sasa ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutaka kumleta beki kisiki kutoka Nkana ya Zambia, Mkenya Musa Mohamed. Vyombo vya habari huko nchini Kenya vimeripoti kuwa Dar es Salaam Young Africans imeanza mazungumzo na mlinzi wakati wa Harambee Stars Musa Mohamed ili kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria mwishoni mwa msimu. Beki huyo kisiki anayechezea klabu ya Nkana FC akiwa nahodha wa timu hiyo ya nchini Zambia. Taarifa ya nyota huyo kuwaniwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans zilianza kuzagaa nchini tangu majuzi. Kocha wa Dar es Salaam Young Africans Luis Eymael amependekeza usajili wa walinzi watatu ambapo wawili ni wa pembeni na mmoja ni wakati. Ni katika jitihada za kukisuka upya kikosi chake kwa ajili ya kuwania ubingwa msimu ujao. Yanga pia inahusishwa na winga Mkenya Harrison Mwenda anayekipiga klabu ya Kariobangi Sharks. E bwana, tukumbuke kwamba CEO wa klabu ya Simba Sports Club Senzo Mazingisa alizungumza kwamba kama Dar es Salaam Young Africans wanamuhitaji Clatous Chama, basi inatakiwa wavunje mkataba ambao wanao wa Chama wa miaka 2 na kiasi ambacho kitatakiwa ni kiasi cha milioni 800. Ni kiasi kikubwa kweli kweli kwa Clatous Chama, milioni 800 kama mkitaka kuvunja mkataba. Sasa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umesema kuwa umefikia hatua nzuri ya kuipata saini ya nyota wa Simba Clatous Chama ili akacheze ndani ya Dar es Salaam Young Africans msimu ujao. Chama amekuwa gumzo kutokana na uwezo wake ndani ya uwanja, jambo ambalo limewavutia Dar es Salaam Young Africans ambao wanahitaji kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao. Makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Frederick Mwakalebela amesema kuwa wamezungumza na meneja wa Chama ambaye amesema kuwa mkataba wa nyota huo umebakisha miezi 6 tu. Tupo kwenye mpango wa kumpata mchezaji wa Simba na tumezungumza na meneja ambaye amesema kuwa mteja wake ana mkataba wa miezi 6. Hivyo ikiwa tunahitaji kumpata ni suala la muda tu, amesema. Bwana meneja wa Clatous Chama amesema kwamba Clatous Chama ana mkataba wa miezi 6 tu na Simba Sports Club. Lakini CEO wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa amesema kwamba Clatous Chama ana mkataba mrefu bwana wa miaka 2. Kama Yanga anamhitaji watoe milioni 800, lakini Yanga wamesema wako kwenye hatua nzuri na watamnasa mchezaji huyo. Hebu kwanza tusubiri hii filamu itakuwaje. Chama ataendelea kusalia kunako Simba au msimu ujao hata kuwepo panapo Jangwani.
Naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili uwe mmoja ya wanafamilia.